Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha siku ya leo? Na mimi pia nina furaha kusimama hapa mbele kunena neno la Mungu. Kabla hatujaanza somo letu la leo, tuombe. Uwatakase watu wako kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Nianze na kisa kinachomhusu kijana Billy. Billy alikuwa mwanajeshi wa cheo cha luteni katika jeshi la Marekani. Askari huyu alipokuwa na umri wa miaka 22 alianza kuonja kilevi. Mtu huyu alikuwa mafanikio hadi pale alipoamua kuzima nyota yake. Baba yake Billy alikuwa mlevi ambaye kwa ulevi huo ndoa yake ilivunjika wakati Billy alikuwa angali mtoto mchanga. Akalelewa na babu na bibi yake. Kwa hakika Billy alianza akiwa mtu wa mafanikio, hatimaye akafuata nyayo za baba yake. Kijana huyu alipofikisha umri wa miaka 30 alikuwa tayari ameharibikiwa kabisa kwa ajili ya ulevi ya kuweza hata kufanya kazi. Ikabidi yeye na mkewe waishi nyumbani kwa wazazi, maana hawakumudu kuwa na nyumba yao wenyewe. Billy alifilisika hata ikafikia wakati anaomba pesa mitaani. Haikuishia hapo, hata akalazwa hospitali mara nne katika jitihada za kumsaidia apone ulevi. Mnamo mwaka 1934, siku moja Billy alikata tamaa. Aligundua hawezi tena kutenda lolote kukomesha ulevi maishani mwake, na akamhitaji Mungu kumtendea muujiza. Miaka 70 baadaye kulianzishwa shirika lililojulikana Billy Alcoholics Anonymous lililojihusisha na ufundishaji wa kuacha ulevi. Hadi sasa shirika hilo lina wanachama zaidi ya milioni 2 katika nchi 18 duniani kote. Kanuni yao ya kwanza ni kukiri kuwa hawezi kutatua tatizo la ulevi, kwani unahitaji nguvu iliyo nje yako kufanikisha. Kama Wakristo ambao tunataka kuwa raia wa ufalme wa Mungu, tunapaswa kujua Mungu ndiye mweza yote. Tusingoje tukwame maishani mwetu ndipo tumtafute Mungu. Yohana 3 fungu la 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kanisa zima naomba tuseme hili fungu. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Somo letu la leo linasema hitaji la mdhambi. Yesu alikuja duniani baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, na mwanadamu huyu hakuwa yeye peke yake anaweza kujiokoa toka katika utumwa wa dhambi, kama vile alivyogundua kwamba hawezi tena kutenda lolote kukomesha ulevi maishani mwake, na akamhitaji Mungu kumtendea muujiza. Hivi ndivyo hitaji la kila mdhambi, kwani unahitaji nguvu nje iliyokuwa nje yako kumwokoa, na mwenye uwezo huo si mwingine bali ni Yesu. Tito 3 fungu la 3 hadi la 7. Msomaji wangu nisomee.
Tito tatu ngapi?
Tito 3 fungu la 3 hadi la 7.
Neno la Mungu linasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
Paulo akimwandikia kijana Tito ujumbe ambao ni wetu pia, anasema ni Mwokozi wetu Yesu Kristo pale alipofunuliwa alituokoa. Hapa si suala la kubatizwa au kukulia kanisani, kuwa kiongozi wa kanisa kwa miaka mingi, ama kujua sana kuimba, kuhubiri, kwa hii kanisani litakalokuwa hitaji lako wewe ambalo litakupatia uzima wa milele, bali hitaji lako wewe na mimi kuokolewa kwetu ni kujua kwamba tunamhitaji Mungu katika maisha yetu yote. Mungu kwa hakika anatupenda. Alimtuma mwanawe wa pekee afe kwa niaba yetu ili tupate kuishi milele. Zingatia hili, kupata uzima wa milele sio kitu unachojipatia kama stahili yako kwa uwezo wako. Hata kama uwe mwema kiasi gani, kumbuka sisi ni wanadamu watenda dhambi tuliozaliwa ili tufe, viumbe tusio wakamilifu, na tuwezi kuishi milele katika ulimwengu mkamilifu, isipokuwa tuendapo tutapokea tiketi iliyolipiwa na Yesu ya kutununua pale Kalvari. Kwaya ya watoto, karibu kwa wimbo mmoja.
Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa wema wako na ulinzi wako pekee, na hasa Sabato ya leo ambayo imekuwa pekee sana katika maisha yetu. Hiki kilichotokea tunaamini ni uweza wako, nawe ndio uliyetuita kuja mbele zako kwa ajili ya kutubu na kuyasalimisha maisha yetu mikononi mwako. Nasi tulipokuja tunaomba tupokee jinsi tulivyo, tusamehe dhambi zetu, makosa yetu, maovu yetu, na hatimaye tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Watoto hao wabariki sana, wahekimishe sana, na hasa walimu wao ambao wanajitolea maisha yao, wanaacha kazi zao, shughuli zao, na wanajitolea kwa ajili ya kuwafundisha watoto hawa kwa ajili ya kukua jina lako. Wabariki sana, na hatimaye wote tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Wagonjwa wapatie uponyaji, wenye shida mbalimbali kwa pamoja nao, na zaidi ya yote Yehova, tuandae maisha yetu na mioyo yetu kwa ajili ya ujio wako mara pili. Tunaomba tukiamini pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amen.